Wakati ule Albert Kenneth Mangwair anafanya poa kwenye industry ya muziki wetu huu wa hip hop, washikaji wengi sana walikuwa wakaipenda ngoma ya Geto Langu. Yeah, vijana wakati ule walikuwa wakiishi nayo sana hiyo ngoma, kwa sababu ule ndani Albert Mangwair ameelezea namna gani geto lake lilivyokuwa zuri, na geto lake sio moja, lipo la Stizu alafu lipo la Kenyama, sijui naelewa. Sasa geto fulani ambalo kwa mujibu wa Albert Mangwair kipindi hicho watoto wazuri wenzizo walikuwa wakija hawataki kuondoka, you feel me? Sasa legend wa muziki huu wa hip hop tunaweza tukamuita hivyo, Jay Mo, More Technic, More Flavor, ametusanua namna gani ambavyo ngoma ya Geto Langu imetengenezwa pale kwa P Funk Majani. Kama unakumbuka wakati ana trend kipindi hiko Albert Kenneth Mangwair washikaji zake walikuwa ni kina Jay Mo, though Jay Mo yeye alitangulia hatua kadhaa mbele kwa sababu alikuwa wa kwanza kuanza game, lakini pia J to the Mo ndo alimtambulisha Albert Kenneth Mangwair pale kwa mwenetu Majani. If you remember, Majani ni mwana fulani ambaye hawezi ingilika kirahisi. Watu wengi walikuwa wakienda pale kwa Majani kurecord, walikuwa wakipimwa kwanza. Kwa kama ulikuwa haufit ulikuwa unakaa bench mpaka ambapo utakuwa umefit na urudi ufanyie kazi. So J to the Mo anatusanua namna ambavyo ile ngoma ilitengenezwa na ametupa na siri kwamba ile ngoma wakati inatengenezwa Majani alirudisha pesa ya studio ambayo alilipa Albert Kenneth Mangwair. Huyu hapa mwenetu Jay Mo, More Technic, More Flavor.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo siku ambayo Ngwea anaenda kurekodi Geto Langu,
Yeah.
cha kushangaza au cha kuchekesha, walikuwa wana mshikaji wao wamesoma naye Mazengo.
Yeah.
Kwa hiyo Ngwea akauandika ule wimbo akamgea na ule mshikaji verse moja, sababu yeye sio mkali mkali sana.
Ndio. Ndio.
Mshikaji ndo akatoa hela ujue.
Huyo mshikaji.
Mshikaji pale naenda moja kwa moja mpaka Kenyama kwa Ngwea, naambia oya, Majani ukiacha kwamba amekubali twende ukapige verse ya tatu, Majani amesema anakusign Bongo Record na anasema wewe ibuka na ule mchizi kesho ili arudishe ile hela yenu.
Don't you dare forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page pale @lokoma_. Lakini kikubwa ni kwamba YouTube pale guys, make sure na subscribe kwa sababu soon tunaanza kuachia series zetu hapo, zitapatikana, utakuwa una enjoy series zetu kinyamwezi kabisa, yani bandika bandua. El Nino, that's my name.